إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا رقية يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم يا عباد الله وكما أوصي نفسي بتقوى الله. معنا اليوم في الخطبة كلمة الإيمان. Ndugu zangu katika imani, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii kumshukuru Allah ambaye ndiye anayepaswa kushukuriwa. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Allah ambaye ametuamsha salama, alhamdulillah, tunaishukuru na amani yetu ambayo imetawala katika nchi. Kuna wenzetu ndugu zangu hivi sasa ninavyosema, hata watoto wao hawajui wako wapi wala wake zao, na wao wenyewe wako kwenye maandaki au wana mtoto wa bunduki. Lakini walillahi alhamdu, hilo kwetu tunamuomba Mwenyezi Mungu lisifike. Nahusia nafsi yangu na kuhusieni nyinyi mumche Mwenyezi Mungu, ambalo hili ni jambo kila siku watu wanatakiwa wahusiane. Tunazungumzia inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa ufupi huu kuhusu kuamini imani. Ndugu zangu, kilichowapoteza walio wengi katika watu walioishi na Mtume ni kuto kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini imani watu wametofautiana sana. Kuna watu wanaamini mzimu, sema utakavyosema, mzimu wake ndio unomtekelezea mambo yake. Kuna watu wanaamini chifu, na yuko tayari binti wake aliye na umri wa miaka 16, 15 kuzikwa na chifu akiwa mzima. Haya ninayasema ndugu zangu kwa kuambiwa ni watu waliotangulia, na bado kuna baadhi ya maeneo watu wanafanya hivyo, lakini yamepungua sana. Kuna baadhi ya makabila chifu akifa atazikwa na mtoto wa kike miaka 15, 16, 18. Subhanallah. Wa idha almau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Yaani Mungu kukuruzuku mtoto wa kike unamtoa kafara, na kwa sababu ndiyo imani yake humwambii kwamba kuna Mungu.
Na kwamba familia itafarijika, itafungukiwa ni mambo yote kwa sababu mtoto amezikwa na chifu. Humwambii chochote huyo, habari ya Mungu hakuna. Wakati mwingine anaamini kuna Mungu, lakini hili ni kubwa zaidi kuliko Mungu. Lakini kuna watu wanaamini sikatul hadid, reli inayopitisha treni. Mimi nimewaona kwa macho yangu, hili sikuambiwa. Lakini kuna watu wanaamini baz, ndege yule, kwamba ndio Mungu wao na anasafiri naye popote, kama walivyokuwa Waarabu wakiamini kusafiri na sanamu la tende kwamba ndio Mungu wake. Tende kaitengeneza mwenyewe chakula kama binadamu. Akishikwa na shida anamnyofua mkono, anashikwa kichwa, miguu, mpaka anamalizika. Lakini kuna watu walikuwa wakiamini jua kwamba ndio Mungu. Mada ya imani, ndugu zangu, ni kubwa sana. Kuna watu kwenye miti yao mikubwa katika malalo yao ndio waungu wao. Ndugu zangu, tujivunie sisi Waislamu ambao tunakubali Mwenyezi Mungu yupo. Na kuna watu kinachowatatiza ni kwamba Mungu hawamuoni, wao wanaamini vitu wanavyoviona. Na ndiyo maana alipofundisha imani Mwenyezi Mungu kumwambia Jibril, ililazimika aende moja kwa moja kama binadamu ambaye anafahamika mtaa ule, lakini bado haijatosha vile vile. Ukienda kwenye nguzo za imani sita, mbili zinaonekana shafahiyan, ainiyan, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, vitabu na mitume tunao, lakini tatizo liko kwenda kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika hatuwaoni, na desturi ya mwanadamu anataka kuamini anachokiona. Kuto kumuona Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuamini siku ya mwisho na qadar, hili limewafanya watu wengi wapotoke. Wanaamini kweli kitabu hiki, mtume huyu, lakini ni imani ya juu tu, ndani haiko moyoni. Lakini sisi Waislamu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumati nyingine zilizopita kwa mitume wao, walishibishwa imani. Kwa hiyo ililazimika Jibril aje moja kwa moja afundishe imani ainiyan, na masahaba walimuona. Katika maswali aliyowauliza mwisho kabisa mtume anawaambia, atadruna manis sail, mnamjua aliyekuwa akiuliza? Maana kauliza imani, vitabu, nini. Wakimuona huyo mtu kwa sura ya jamaa yao ambayo wanamjua, lakini jina hawamjui, lakini wanamfananisha na mtu wa mtaa fulani. Atadruna man sail? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua. Akamwambia innahu Jibril atakum liyuallimakum dinakum. Hapa chukua nafasi ya maswahaba kwamba walisomeshwa wakati mwingine na mtume yuko darasani, mtume ndiyo msimamizi wa darasa ile. Sitaki kutaja habari za maswahaba, lakini nataja umuhimu wa maswahaba, watu ambao wameshuhudia darasa ikitolewa na Jibrili na wao wako na mtume. Nafasi yao ikoje katika dunia jamani? La ilaha illa Allah. Sisi tuamini. Katika watu wasioamini wakiambiwa kuna kesho akhera, wanasema akhera kutakuwa na moto wa aina gani? Mvua hizi zinazonyesha zote zinakwenda huko, moto usiozimika moto wa vipi? La ilaha illa Allah. Moto hauko akhera, ndugu zangu. Moto hauko akhera, hauko chini ya ardhi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala dilalatan ala anna an-nara la yujadu fil akhirah. Yaqulu madha? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Huko mbinguni ndiko kuliko na chakula chenu, riziki zenu na mlivyoahidiwa ni Mwenyezi Mungu. Ni pepo na moto tayari viko mbinguni, haviko chini ya ardhi. Lakini hata ikiwa huo moto uko chini ya ardhi, wewe unadhani uwezo wa Mungu hiyo mvua itakayonyesha itazima moto wa Mungu? Lakini ni kutokuamini. Kama mtu anaamini ndege, anaamini reli, Bali kuna watu wanaamini uchi wa mwanadamu mwenzao kwamba ni Mungu wao na anafanikiwa mambo yao. Na hili nalo pia na ushahidi nalo wa kuliona. Kuna baadhi ya nchi sisitaji, kuna wanawake au mwanamke kaandaliwa uchi wa nyama, kaekewa chumba maalum. Kila baada ya muda anaingia mtu kwenda kuubusu na kutoa dolari. Haya si khayali ndugu zangu. Kinachosumbua ni nini? Tunataka kuona ndipo tuamini, lakini Waislamu msiwe hivyo. Waislamu lazima muamini kudra, muamini ghaib. Vinginevyo tutakwenda kuchomwa kweli, na moto upo na wala hatuuoni. Lakini kuna matukio ya moto hapa duniani tunayaona. Kuna mlima Kilimanjaro mara ambao umekasirika, umefoka, na milima mingine duniani kuna mavolcano chungu nzima yanayotokea. Unataka uamini nini zaidi ya hapo? Unataka kumwamini Mungu? Al-imanu billah. Vitabu na mitume tunao, tumewaamini, tumewaona. Lakini kuna watu hivyo vitabu na mitume wamewaona nao kuamini. Ni kitu gani kinachosababisha? Wakati mwingine ni vile mtu alivyolelewa tangu baba, babu, babu wa babu, wanaona kwamba baba zao wanaamini vitu hivyo, wanaabudu vitu hivyo. Watu wa Nuhu walikuwa hawaamini kwamba kuna Mungu. Nuhu kila alivyosema miaka 900, 1000 ila 50, wanawaambia kuwaambia watu wao, la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Imani zao toka utoto, wakiwakuta babu zao wakiwaamini watu wao, utamwambia kuna Mungu mmoja? Haiwezekani. Mwisho wa yote Mungu ni mmoja tu. Hawa Yaghutha, Yauqa, Nasra ni watu wametengenezewa ni Ibilisi tu. Walikuwa ni watu wazuri tu, watu watano hawa tuliowataja ni watu wacha Mungu, mawalii wa Mungu, wana wazuoni. Ibilisi alivyotaka kuwapoteza watu hawa, akawafuata wale watu wazima wa muda ule, akamwambia, mnajua hawa Yaghutha na Yauqa na Asra, hawa watu watano hawa ni watu wema kweli hawa. Sasa bila kuacha kumbukumbu zao hawa, familia zijazo watakuja kupotea, hawatakuwa na mtu wa kuabudu. Kwa hiyo kwa nia njema nawaambieni kwamba wekeni majina zao, masanamu yao, picha zao si mnazijua ndio, chongeni muweke. Ibilisi alikuwa ana mpango wa mbele, mpango wa baadaye. Alijua hawa watu wazima hawa kwa imani zao siwezi kuwabadilisha, lakini hiyo new generation inayokuja, hawa watu wa kufokafoka, watu wa fisadi kiwembe hawa, utawaambia nini? Watakachokiona ndio hicho hicho. Kweli baada ya miaka 15 20 wazee wamekufa, wakaambia, akaja tena Ibilisi, mnajua sababu ya kuwekwa hawa mili yao hapa au masanamu yao, hawa walikuwa ndio waungu wenu hawa. Piga ua kila walivyosema, asema la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa nasra, kwa sababu ndio waliowaona kwamba ndio waungu wao. Kama vile vile nilivyosema kwamba watu walikuwa wakizikwa watoto wa kike wazima kwa heshima ya chifu, na familia hiyo itafanikiwa kweli kweli, kwa sababu mtoto wao amezikwa na chifu. Machifu nadhani wanafahamika, wala hana haja ya kuyasema, sivyo? Sisi lazima tuamini Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na kuiamini qadar khairihi wa sharrihi. Kila litakalokupata ni Mwenyezi Mungu. Qul lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'min. Kila kitakachotokea dunia hii tayari Mungu kaandaa hivyo. Wewe inachotakiwa ni istidadi tu ya kwamba Mungu yupo na matokeo yote yapo. Qalat al-a'rabu amanna. Waarabu pia walisema tumeamini. Amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Walidai mbele ya Mungu hivyo kwamba sisi tumemwamini Mungu, tumeamini kwa mdomo. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, waambie qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, waambie nyinyi hamkuamini lakini mmesilimu. Hilo hata sisi tuko wengi katika watu wa design hiyo. Ndugu zangu, aliyemwamini Mwenyezi Mungu ambayo la ilaha illa Allah iko moyoni hawezi kuzini.
Abadan. Aliyemwamini Mwenyezi Mungu ambayo la ilaha illa Allah inapita moyoni mwake hawezi kuiba. Riziki tayari iko kwa Mwenyezi Mungu. Aliyemwamini Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa Allah inapita moyoni hawezi kuwa dhalim. Nikasema kwamba mada ni ndefu. Wizara kamili umekabidhiwa, alafu haieleweki. Mwishoni mwa mwaka fungu lilotolewa halipo. Huna imani, hukumwamini Mungu. Nyuma yako kuna Watanzania ambao wewe kama waziri, wewe kama mbunge, wewe kama shekhe, wewe kama baba mwenye nyumba, wote wanakutegemea. Unafanyaje khiana? La ilaha illa Allah haiko moyoni. Masahaba ilikuwa biashara zao ni pombe, ni kamari, quta'u tariq, walikuwa wakifanya biashara hizo. Lakini walipoambiwa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsum min amali shaitan fajtanibuhu, imani ilivyokaa moyoni, walivunja misingi yote ya pombe. Pombe zilimwagwa, zile asili za pombe zote zikavunjwa. Leo Waislamu wangapi ambao chumo zao ni za pombe? Huyo kweli ana la ilaha illallah? Huyo imani. Na ndiyo maana wakitajwa hawa mabwana kusema radhiyallahu anhu ni haki yake, radhiyallahu anhu ni haki yake. Usinyamaze wala usibabaishwe ni lugha ya mtu mwingine. Watu wanaamini mtu ndio Mungu wao, utawaambia nini wewe? Al-imanu billah. Huwezi kawa umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho unapanda jukwani unaimba usiku kucha, tena mtoto wa kike. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Miaka 15 sauti yako inaandikwa, malaika wanafanya kazi hiyo. Imani iko wapi? Lakini mimi sina kazi ya kufanya. Na hao wote wasioimba wanafanya kazi gani? Si wewe unasema mimi kazi yangu, ajira yangu ni hii. Hao waliojaa kwenye naholi zaidi ya watu 3000, 2000, na wao kazi yao ni, ingekuwa watu wote wanaimba ungempata nani? Imani, qaulun wa amal. Sisi hatuna imani, ndio maana madhambi yote katika umma huu yapo. Wenzetu tulikuwa akipelekwa mtume ni kwa ajili ya vipimo, ni vipimo tu, wanapunguza mizani tu, ni uchawi, ni uchawi tu, sanamu, sanamu tu. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila aina ya dhambi wanayo. Ni kwa sababu gani? Imani tunayotamka sio ambayo inayotakiwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na imani thabiti. Usama anamkata mtu kichwa, lakini anasema la ilaha illa Allah. Ya Rasulullah, Usama amemkata mtu kichwa, anasema mtu huyo ametamka ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah. Anamwambia umemkata kichwa, anasema la ilaha illa Allah. Lisikilize vizuri hili jambo. Mtu kutamka la ilaha illa Allah ikithibitishwa ni mtume, umemkata kichwa, anasema la ilaha illa Allah, anasema ya Rasulullah, makhafatan anil qatl, makhafatan anil sayf, ashaqaqta qalbahu ya Usama faraaitahu annahu yaqulu nifaqan. Usama anasema natamani nisingemuua ningekufa mimi. Hiyo ndio imani ya watu ambao wakitajwa nyinyi mseme, sisi tuseme radhiyallahu anhum. Ndugu zangu, jadidu imanakum bila ilaha illa Allah, jadidu imanakum biqauli la ilaha illa Allah, wal imanu yazidu wa yanqus. Ovu lolote utakalolifanya imani inatolewa, inakaa mbali na wewe kama hapa na Magara. Ukishamaliza ovu lile ndio inakuja, na ikija haiji kamili. Imani zetu ni pungufu. Katika sisi tuna waongo, wazinzi, wezi. Mtu anaaminiwa na bosi wake, lakini anafanya madudu kweli kweli kwa kumuibia. Ni kwamba sio anamuibia yeye, anajiibia mwenyewe. Huyu ni muflis. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu. La ilaha illa Allah. Al-imanu. Tukitoka hapa kila mmoja ajiangalie, la ilaha illa Allah inafanya kazi kweli? Ukijiona wewe ndio mwizi, la ilaha illa Allah haimo.
Kama ni mzinzi, la ilaha illa Allah haimo. Kama ni jambazi, hivyo hivyo. Wahalumma jar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.